Wa Mungu, tusidanganyike, tusiibiwe, tutulie. Mahali hapa Mungu yupo, anatenda, anaheshimisha na anainua. Bwana Yesu asifiwe. Haujaja hapa kwa hasara. Mwana wa Mungu, tulia, tulia, tulia. Mungu atafanya kile unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko mbele yenu kwa kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu, ni mwema, anatenda. Nimekaa, nimeshindwa kukaa kwa kweli, imebidi nisimame niwashirikishe ambacho Mungu amenitendea au ambayo Mungu anaendelea kunitendea kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa ni mkubwa. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu, ni mzuri. Yaani Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho ni mzuri, ni mzuri sana. Hasa kwangu nimemuona. Mimi na kijana wangu kama jinsi nilivyoshuhudia, alipata kiwanja akawa amejenga, yuko Nyamhela. Lakini bado Mungu alivyo mwaminifu ameweza kumpatia usafiri wa pikipiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakika Mungu anatuheshimisha wana wa Mungu. Tukae hapa tutulie. Tusipoteze muda kutangatanga na kwenda kuibiwa. Tutulie, Mungu anajua. Mungu anaelewa nini unachokihitaji. Atakuinua, atainua uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa ni mahali sahihi. Bado kuna jambo jingine katika mwezi huu wa kukomboa wakati Mungu amenitendea. Kuna nyumba ya jirani yangu, ana maduka, ana vyumba vya maduka, ana wapangaji. Sasa wapangaji hao kuna mmoja wao katoka hapo kaja kwangu, kahitaji kujenga chumba, tuwekane mkataba ajenge mpaka akimalize cha duka, alafu mambo mengine yaendelee. Ninamtukuza Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Nilikuwa nikikaa nikitafakari, je, haya maduka mimi hapa nitayajengaje? Hii nyumba nitaendeleaje kuijenga? Lakini Mungu ni mwema. Nimetulia, Mungu anatenda moja baada ya jingine. Hatuji mahali hapa kupoteza muda, hatuji mahali hapa kujifurahisha. Mwana wa Mungu, maanisha. Mungu akubariki.
Amina. Kajengewa maduka. Mchezo nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Subiri basi. Amesemaje? Kapata mtu amejenga nini? Duka kwako. Yajengwe mengi sasa. Eh? Kwako hela zinakuja kwake. Tunataka vije kwetu, visiende kwao, maana wao wana miungu mingine. Amina. Basi mama, utanenepa sasa hivi. Unenepe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ule pesa. Amina.
Kwa majina naitwa Maria Peter.
Ndio.
Napenda kutoa ushuhuda. Siku ya kongamano nilihudhuria mpaka mwisho. Zamani nilikuwa natumia nyama na mlenda, ila mwishowe nikaacha, nikawa ninaumwa sana. Ila siku ya kongamano nilikula nyama mpaka mwisho wa kongamano, na siku ya kongamano limeisha, asubuhi yake tulipika nyama nyumbani tukala, sikuugua chochote. Na mlenda tulipika tukala. Mdogo wangu akasema kwamba leo ni siku ya gulio, naenda kununua bamia nikupigie mlenda ule. Nilikula bila kuona tatizo yoyote.
Kwa hiyo ulikuwa unaumwa ukila mlenda, ukila nyama. Kwa nini? Unawashwa mwili.
Yaani ukila tu nyama unaumwa mwili wote na kutoka maupele. Hapa koo waga linakaba sana ukiwa unakula nyama.
Kila nyama, mamizimu hayo.
Nini?
Ni mamizimu yalikuwa, sasa hivi hamna tena. Ni kweli eti.
Nashukuru.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Luumbo Didia.
Ruumbo Didia. Na kweli umekuwepo muda mrefu na kuona unakuja mbele unaombewa. Ulikuwa na tatizo gani? La kutokula nyama au na matatizo mengine?
Nahangaika na uvimbe
Uvimbe wapi? Tumboni?
kwenye tumbo la uzazi.
Mpaka leo unaamini kwamba upo? Mnamkumbuka mama wa Kichaga mmoja alikuwa mrefu mweupe, mnamkumbuka? Mnakumbuka jimama refu lilikuwa na dude hapa kama jiwe. Unajua lilipona, liko mtaani huko linafanya mabiashara. Wewe sasa mama, uvimbe tu kwenye kizazi. Wamepima wakakwambia kipo.
Pima wakaniambia ninao.
Lini sasa?
Tangia hapo nije hapa bado sijaenda hospitali, ila ukishika hapa bado panauma.
Pataisha leo, na ndio maombi leo tunaombea hayo.
Amina.
Yaani leo ndio mwisho. Ndio maana nimesema kuna jambo lako.
Amina.
Kuna jambo letu.
Na pili, nimekodi mbuga. Nina imani ya kwamba nitalima, nitapata mazao
Umekodi mbuga kiasi gani?
na eka moja tu.
Heka moja mama, moja tu. Au ulikuwa una uwezo wa kuongeza? Wana kodi shingapi mbuga?
100,000.
100,000.
Nikipata mazao nitaleta shukrani mbele ya madhabahu.
Mama, yani usiahidi, wewe utapata tu. Na utapona kwanza liuvimbe, ulete kwanza shukurani ya liuvimbe hilo, alafu unaleta mpunga mwakani majira kama haya, si ndio eti?
Aya. Aya.
Amina. Alika kuna liuvimbe hapo.
Amina.
Na fimbo zilikuwa
Ilikuwa kwanza Ijumaa, ilikuwa mida ya saa 7, nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kuja kwenye ibada. Ghafla tu kidogo nilikuwa ndani nikateleza, nikawa nimeanguka, mguu ukawa umejaa. Nikasema sasa hapa siwezi tena kwenda ibadani, mguu unaniuma. Mke wa Msomali akawa amenipigia simu, wewe twende ibadani, bado hujaanza kutoka. Nikamwambia nimeteguka mguu siwezi kuja. Akaniambia wewe hebu twende. Nikamwambia ngoja nijiandae nije. Nikawa nimefika mahali hapa. Baada ya kufika tukawa tumeomba yale maombi jana. Sasa jana mida ya saa 7 mwanangu akanipigia simu, mama nimepata ajali. Cha kwanza nilichosema nikasema Yesu simama. Nikamwambia uko mzima? Akasema mama nimetoka mzima. Nikasema asante Mungu. Nikamwambia umempigia baba yako? Akasema eh, maana kuna mtu alimpigia kwamba njoo uchukue ile gari langu lipeleke hapo garage mlitengeneze. Baba yake akawa amemwambia fuata hilo gari. Ile wakati anakuja akakutana na semi. Akawa anaenda kulivaa lile semi. Yaani kama vile Mungu tu anasema kwamba yani yeye mwenyewe kwanza haelewi hata ilikuweje. Baadaye ile gari ikawa limeenda kupamia mti. Yaani ukiliona lile gari liko nyanga nyanga. Yaani mtu akifika anauliza aliyetoka humu ni mzima. Akanipigia simu akaniambia mama, mwenye gari itakuwaje akiliona gari lake? Nikamwambia Mungu aliyekutetea kwenye hiyo ajali ndio atakayekutetea. Mwenye gari alivyofika akasema nataka kwanza nijue aliyekuwemo mzima. Akaambiwa ni mzima. Akasema basi kama ni mzima haina shida kuhusu gari. Kwa kweli yani namtukuza Mungu, namshukuru Mungu, tulifukua makaburi. Yaani asingekuwa maombi ya Ijumaa sijui kwa kweli. Mtu wa Mungu, Mungu akushukuru kwa hayo maombi. Najua Mungu alitenda juu ya familia yangu kutokana na yale maombi ya kufukua makaburi. Kweli tuliyafukua na tukawafukia waliokuwa wametuweka. Kwa jina la Yesu niliamini na mwanangu akatoka mzima, hajachubuka, lakini gari ukiangalia, yani imeumia vibaya mno na ilipiga upande wake wa dereva. Lakini Mungu ashukuriwe wa madhabahu hii ambaye anazidi kututetea kila itwapo leo. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki kwa maombi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jemima Bariki. Kuna kipindi nilikuja mahali hapa mbele ya Mungu, nilikuja nikatoa ushuhuda kwamba sina baba. Baba yangu toka nizaliwe simjui. Kuna baba Mwemezi ndo akaniambia kwamba baba yako ipo siku utamjua. Sasa juzi nimekuja mahali hapa mbele za Mungu, nimekuja akanishika mkono, akaniambia mbona wewe baridi, nitakuja nikuombee tena. Nilienda nyumbani nikapiga magoti, waliniuzi kidogo tu, kuna nguvu fulani ikashuka. Nikaanza kuita baba, nikapiga magoti, nikaanza kuita baba. Nimeangalia upande kwa sababu wale mashetani walikuwa wanataka niwe naangalia upande wa huko, niwe nawaomba wenyewe, kwa sababu wao wanachukua damu usiku, wanakamua damu. Nikaa nimeangalia huko, nikaa namuita baba. Nilipoanza kuita baba, huyo adui akakimbia, akasimama mbali. Kuna mdogo wangu wa mwisho akaja akanishika mkono, akaniambia hivi, wewe kuna nira ulivishwa kipindi ukiwa mdogo, njoo ndani nikuombee. Akanishika mkono. Sasa mimi toka nizaliwe sijawahi kusoma, nikaanza kuongea Kiingereza tu hapo, nikawa nanena Kiingereza, nikawa nanena Kiingereza.
Nikashangaa radi zikawa zinashuka, wakakimbia wote au maadui. Mpaka sasa nilikuwa sijitambui, nilikuwa naanguka kifafa. Sasa hivi toka hiyo siku sinywi dawa, nimeshapona.
Ameshapona kifafa.
Hii hapa nimekushapona kifafa kuanzia leo.
Kapona kifafa. Soma sasa. Soma.
Kuanzia leo sijui kusoma, najua kusoma Biblia ila sijui kusoma ili neno aliloliandika hapa.
Biblia umeshaanza kujua kusoma.
Najua kusoma Biblia,
Kifafa kimepona.
kimeshapona kifafa.
Kimeshapona tayari.
Huyo adui anasema hivi, ngoja nije niwakimbie tu niwaachie hii nyumba. Umeona? Hii hapa ilitoka huko, ndio alikuwa anaenda kuchukulia dawa.
Basi.
Hizo dawa nilikuwa nakunywa kila siku. Sasa hivi nina miaka 13, nilikuwa sijitambui. Sasa hivi najitambua, na nyumba yangu ilikuwa imeuzwa, wanataka wairudishe Mwanza. Nilikuwa naishi Mwanza.
Watarudisha mwanangu yani.
Kuna watoto wangu, kuna mtoto wangu anamaliza form 4 sasa hivi. Wanakuja hapa wote na waleta waje mje muwaombee. Walikuwa wanawekea dawa puani ili wawafunge ufahamu.
Amina.
Nikaja kuambia hivi, marufuku kuwa mnapaka au madawa yenu. Mungu ametenda kwa kweli, nimeshaona.
Amina, amina. Amina.
Mungu wa Mwemezi nimeshamuona.
Imeisha hiyo.
Amina.